Mawazo yangu si mimi baby, labda roho yangu mimi bila we, wote we, mimi bila we, si bora waniue wote, mimi bila we, mimi siwasiki, mimi bila we, si bora waniue. Wendo dakitari mponya maradhi, yani kama zari zari la mentali, nakupenda kweli, hilo liko wazi, jua ukinitupa utaniachia simu, hasimi si mimi, ni akili yangu, hasi mimi, labda roho yangu.
Wadau, jana ilipigwa ndoa ya Jux pamoja na Priscilla ambaye kwa sasa jina lake kabadilisha. Yani watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Priscilla je, atabadilisha dini, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanasubiri ni jina jipya la Priscilla. Lakini kabla hatujaenda mbali zaidi kukwambia jina la Priscilla, Jux bana, kwenye hii video ambayo nimekuwekea, Jux alimwaga machozi. Na unaambiwa ukimuona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Sasa jambo gani tuko hapa kuzungumza? And of course nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kama Bongo East, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina hilo tu, si ndio? I go by the name JS. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi zaidi ni kuona ndoa hiyo. Lakini pia kuna moja kati ya mahojiano ambayo aliyafanya dada yake na Jux, na inasemekana kwamba ile sio ndoa rasmi. Yaani kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumza, pia watu wa karibu wa Jux ni kama wanatuambia kwamba kuna ndoa kama 5 hivi au 4 ambazo zinatakiwa zifungwe kati ya Jux pamoja na Priscilla. Sasa kilichotokea, kwanza acha nikwambie jina la Priscilla. Priscilla anaitwa Hazida. Sasa Waislamu wanaweza wakaniambia Hazida maana yake nini? Ndio jina ambalo amebatizwa au amepewa baada ya kukubali kufunga ndoa na Jux. Sawa, kilichotokea pia ni Jux kumwaga machozi, tukio ambalo limewafanya Wanigeria wengi sana waweze kulizungumzia, na wanahisi na wanaamini kabisa kwamba binti yao yuko mikono salama. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi wamekuwa wakiona video clip mbalimbali za wanaume wakimwaga machozi, and of course wanakuwa hawaamini, inawezekanaje mwanaume analia? Kwa nini analia? Yaani kumekuwa kuna hayo maswali watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini mwanaume analia? So sababu ya Jux kumwaga machozi ni kile ambacho kimetokea kati yake na Priscilla. Kwanza nikwambie mahusiano ya Priscilla pamoja na Jux ni mahusiano ambayo hayana muda mrefu sana. Yaani ni kama ile umeokota dodo kwenye mti wa mpera. Yaani lazima tu utashangaa kwa nini nimelipata hili hapa hili dodo. Sasa Jux ni kama haikuwa rahisi kumpata Priscilla, lakini pia imekuwa nyepesi sana Priscilla kuweza kukubali na kufikia hatua ya kufunga ndoa. So hicho ndio kitu pekee ambacho kimemfanya Jux amwage machozi. Lakini pia kuona namna ambavyo watu wamelichukulia jambo lake kwa uzito. Unajua mwanzoni wakati watu wanaizungumza ndoa ya Jux kilikuwa kama ni kitu tu cha kawaida, yani Jux anafunga ndoa, Jux anafunga ndoa, lakini limekuwa swala kubwa zaidi baada ya video kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. So ni kama Jux imemgusa sana, lakini pia nyimbo ambayo ameweza kumuimbia Priscilla imeonyesha namna, kwa sababu anasema kabisa kwamba ninakupenda, yani ana feel ile vibe ya kwamba anampenda Priscilla. Lakini kumekuwa kuna mambo mapya ambayo yanaibuka kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyofahamu, hakuna kitu ambacho kinaendaga kimenyooka. Wakosoaji wanapatikana kwa sababu watu waliamini hiyo ndio ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, lakini sijui kitaratibu za Kiislamu wenyewe wamesema hiyo ni kama nini. Sasa Waislamu pia mnaweza mkaniambia, yani hiyo sio official ndoa hata ambayo itafanyika huko Nigeria, yani bado hapa Jux hajamalizana na swala, labda ilikuwa ni swala la kubadilisha jina, inawezekana ikawa hivyo pia, sijui, lakini ni kitu ambacho kwa watazamaji ambao wamefuatilia hizi video wengi wanaamini ni ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, lakini dada yake mwenyewe alisema kabisa kwamba ndoa ni mwezi wa 5.
Sasa hatuwezi kupingana na mwanafamilia ambaye yeye ametamka na kusema kwamba ndoa ni mwezi wa 5. Sasa mambo mapya ambayo yameweza kuibuka ni kuhusiana na ex wa Priscilla. Yeah, watu wengi wamezungumza sana, na huko Nigeria ndo kumekuwa kuna topic kubwa sana, na tulimuona kuna moja kati ya kijana ambaye ameshacheza movie nyingi sana na Priscilla, ni BFF, yani ni best friend ever kabisa. Na zimekuwa hizo story za yeye kuwepo huku, namna ambavyo alikuwa na shangwe na kila kitu ambacho kiliweza kutokea kwenye hicho ambacho kilifanyika ambacho kinaitwa kama ndoa ya Jux pamoja na Priscilla. Sasa mambo mengi yameibuka, wa Nigeria na wenyewe wameibuka na wamezungumza ya kwao. Kuna baadhi ya wa Nigeria ambao wameamini na wameona kabisa kwamba Priscilla yuko mikono salama kwa kile ambacho kiliweza kutokea, lakini pia kuna baadhi yao wameponda kwa sababu wa Nigeria wengi hawajajua hii ni ndoa au ni vipi. Wamekuwa wakimind, wanasema inakuwaje ndoa inakuwa na watu wachache, inakuwaje ndoa inafungwa design hiyo, yani kwa sababu kuna video za Baikoko ambazo zimetrendi, hususan Diamond pamoja na Zuchu wakiwa wanacheza. Kwa hiyo wa Nigeria ni kama hawajapendezwa hivi. Kuna baadhi ya media mbalimbali ambazo zimefanya hiyo story ya ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, wametoa hizo comment zao na wamekuwa wakizungumza kwamba hapana, haiwezekani ndoa ikawa hivi, yani ni kama wameikataa hivi. Lakini kuna wale baadhi ambao wanamfahamu Priscilla kama mwanamitindo, mwigizaji, wameipongeza na walivyoona Jux kamwaga machozi, basi wakasema kabisa kwamba hapa binti yetu amepata mtu salama. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambazo hapa nikiangalia kwenye mitandao yetu bana, Nigeria wote wanazungumza kuhusiana na hii ndoa ambayo imeweza kufanyika huku Tanzania, kama hivyo ambavyo imefahamika ikiitwa ndoa, lakini kwa mujibu wa maelezo ya dada yake na Jux ni kwamba ndoa bado. Sasa mambo mengi kama nilivyokuambia yametokea, lakini kitendo cha Jux kuweza kumwaga machozi kimeweza kuwagusa sana wa Nigeria. Na kingine sasa ambacho kimeweza kuzungumzwa sana na Nigeria ni mipinduko ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. The way ambavyo Zuchu alikuwa anapinduka kwenye zile baikoko, nimekutana na comment nyingi sana, watu wanauliza kwani baikoko ndo nini? Yani wanauliza baikoko ni nini, hawajui baikoko ni nini. Kwa hiyo zile ni michezo fulani hivi ya ni ngoma zinapigwaga hizo kwenye harusi nyingi za Kiislamu. Hasa the way ambavyo Zuchu alikuwa anakatika anamkatikia Diamond na vitu kama hivyo, wengi wametafsiri katika namna tofauti kwamba kulikuwa hakuna mambo ya kiheshima, kulikuwa hakuna heshima, yani kama kaolewa tu kawaida. Yani hivyo ndivyo ambavyo comments nyingi za Wanigeria zimekuwa, yani wanachukulia kama haikupaswa kuwa hivyo kwa sababu walikuwa wanahitaji kuona heshima zaidi, na kama hayo mambo yalitakiwa kufanywa basi wanasema yangefanywa labda ukumbini, lakini pale nyumbani ambapo imeweza kufanyika hiyo ndoa ambayo watu wengi wameifahamu kama ndoa, basi Wanigeria wengi hawajapendezwa kabisa na hiko kitendo ambacho kilikuwa kinaendelea kwamba Zuchu anamkatikia Diamond. Tumeona namna ambavyo michezo ilikuwa inaendelea, mduara na vitu kama hivyo. In which way huku kwetu sisi ni nzuri tu, watu wanapiga mduara wa safi, wanacheza zao baikoko, wanacheza mingoma, mambo yanaisha vizuri tu, lakini Wanigeria wengi wameona kama ni kuvunjiwa heshima kwa familia ya Priscilla. Lakini pia tumeona mama yake na Priscilla ameenjoy vizuri kabisa, amefurahia kile ambacho kimeweza kutokea. Picha ukiziona watu wote wanafuraha. Wakosoaji kama nilivyokuambia hawakosekanagi, yani mkosoaji lazima tu anakuwepo kuzungumza kile ambacho yeye anaamini kwa upande wake kiko sahihi. Lakini kiufupi zaidi, Jux kafunga ndoa nzuri sana, watu wamependa the way ambavyo wamefanya, hata kama bado kuna ndoa nyingine na nyingine na nyingine tena, lakini hii ambayo ya kwanza watu wengi wameiona imeenda sana, yani watu wengi wameifuatilia hii ndoa ya Jux na wamependezwa na kile ambacho Jux ameweza kukifanya na kumpongeza zaidi, akiwepo bibi yetu mpendwa kabisa Vanessa Mdee. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Vanessa hatii neno, kwa sababu Rotimi bana, kupitia yale maswali mara nyingi watu wanakuwa wanaweka kwenye Insta story, Rotimi aliulizwa kwamba uko kwenye mahusiano na nini na nini, Rotimi akasema yuko single. So ni moja kati ya kitu ambacho pia kimewafanya watu wengi sana waweze kuzungumza kwamba Rotimi na Vanessa, je, kuna nini na kwa nini? Ni leo yani ukipita kwenye Insta story ya Rotimi unaweza ukaona kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo kimeleta taharuki, watu wanadai labda Vanessa amepata wivu na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na jibu la Rotimi kusema kwamba yeye yuko single, na tunafahamu alimvisha pete bibi yetu Vanessa Mdee na ameshazaa naye watoto kadhaa. Kwa hiyo Kuna kitu ambacho watu wanahisi hakipo sawa kati ya Rotimi pamoja na Vanessa Mdee, lakini hayo ni mambo ya kifamilia, ingawa yamesha kuja mitandaoni, ni vyema zaidi tukayazungumza, si ndio? So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea. So Jux kapongezwa na watu wengi sana, na watu wengi wameweza kufurahishwa na kile ambacho ameweza kukifanya kwenye ndoa yake. Mimi pia naweza nikampongeza kwa kile ambacho ameweza kukifanya, na tusubiri mambo mengi zaidi ambayo ameweza kuyaahidi kwamba atayafanya. Lakini wa Nigeria comment yao kuna 50 hawajakubali kile ambacho kimefanyika na 50 wamependa. Na hizi ni media na maoni mbalimbali ya watu. So ni hayo machache tu ambayo nimekusogezea hapo kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwenye ndoa ya Jux pamoja na Priscilla na mambo mengi ambayo yameweza kutokea. Unaweza pia ukaniambia kwenye sehemu ya comment kile ambacho wewe una feel na kile ambacho unataka kusema kutokana na hiki ambacho nimekizungumza hapa. Usisahau pia kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.